Amina. Kanuni za msamaha ama kusamehe. Kanuni za msamaha ama kusamehe. Usiniambie mbona hurudii kile cha juzi, nikirudia nitachukua dakika zangu kadhaa. Angalia, tunapozungumza lile neno kanuni, tafsiri yake ni taratibu ambazo hazina budi kufuatwa. Neno kanuni manake ni taratibu ambazo hazina budi kufuatwa, na zikifuatwa ili kufikia matokeo ya kisayansi. Kwa kwenye ajenda yoyote unapozungumza habari za neno kanuni, maana yake ni taratibu ambazo mtu anazifuata ili kuleta matokeo ya kisayansi. B yake tafsiri ya neno kanuni anasema jambo lilivyo ndivyo linavyopaswa kuwa. Hiyo ndiyo kanuni, jambo lilivyo ndivyo linavyopaswa kuwa. Kwa ukisema kanuni huwezi ukaibadilisha tu kwa sababu wewe unataka. Lilivyo ndivyo linavyopaswa kuwa. Mathalan, maji ya mvua yanatoka angani yanashuka ardhini, ni kanuni. Maji ya mito yanatoka uwanda wa juu yanaenda uwanda wa chini, ni kanuni. Ukiona kuna mahali mvua inanyesha toka chini kwenda juu, huo ni muujiza, sio kanuni. Nimeeleweka ninachozungumza? Ukiona maji yanapanda mlima, ujue huo ni muujiza, sio kanuni. Kwa nini? Kanuni inasema maji hutoka uwanda wa juu kwenda uwanda wa chini. Kwa ukiona mto unateremka kutoka mlimani usishangae, ndivyo kanuni ilivyo. Ukiona mvua inanyesha kutoka mawinguni na shuka ardhini, ndivyo kanuni ilivyo. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa unisikilize, kumbuka, chini ya jua kila tunachokifanya kinafanyika kwa kanuni. Bahati mbaya, kuna vitu kwa sababu tumevizoea kuvifanya kwa kanuni tunaona ni kawaida, lakini kila tunachokifanya tunakifanya kwa kanuni. Ngoja nikupe hiki ambacho kitakusaidia. Unaweza ukadhani ni cha kawaida, lakini kanuni. Mathala ni kutembea. Kutembea, ili utembee kwa kanuni, mguu wa kushoto na mkono wa kulia ndivyo vinavyoenda pamoja, sawa na mguu wa kulia na mkono wa kushoto. Kwa hiyo ukitaka utembee kwa balance, tunatembea mguu wa kulia na mkono wa kushoto. Huu mkono wa kulia utakuwa nyuma na mguu wa kushoto unakuwa nyuma, kwa vinabadilishana, isipokuwa ni Wachaga peke yake. Wachaga leo wana mimi ambao kwenye ile ngoma yao, kuna mmoja aliniambia, nilielewa. Wachaga oye, Wachaga oye! Aliniambia nikaelewa, akaambia kwa nini Wachaga ule wimbo kwanza wanashikanaga mikono, si ndivyo jamani? Alafu tunapeleka mikono wote mbele na nyuma. Akaniambia wajanja sana Wachaga, hawataki mtu achomoe kitu kilichoko mfukoni. Nikaelewa. Kwa ni Wachaga peke yake ambao ukiwa naye kwenye kundi la kwaya kuu, yeye atapeleka mkono wa kulia na mguu wa kulia. Kwa lazima upate shida kumfundisha. Hapa najua nitarushiwa mawe leo. Nimewazoea Wanyakyusa wangu na waweza. Kwa hiyo kubalance mwili, hata kukimbia ni mguu wa kushoto na mkono wa kulia. Sasa kwa sababu hilo limekaa ndani ya ufahamu wa mtu kiasi ambacho hata unapokurupushwa toka usingizini limeshakukaa automatically, utajikuta unatembea hivyo. Kwa nini? Ni kanuni. Sasa kuna mambo mengi ya kikanuni. Kusonga ugali tunasonga kwa kanuni, lazima maji yachemke. Naenda sawa? Ukitaka kujaribisha, weka unga kabla maji hayajachemka, yatakwambia. Kuendesha bodaboda, kuendesha baisikeli, kuendesha gari, kanuni. Hebu sema kila jambo kuna kanuni. Rudia tena, sema kila jambo kuna kanuni. Na kanuni, angalia, ndiyo inayokupa utaratibu. Kanuni ndiyo inayokupa utaratibu wa mambo matatu. Cha kwanza, wapi uanzie? Kwa hiyo kama kutembea, kanuni ndiyo inayokuongoza uanzie wapi. Kama ni kusonga ugali, kama ni kuwasha bodaboda, kama ni kuendesha baisikeli, kanuni ndiyo inayokupa wapi uanzie, namba moja. Hatua ipi ifuate, jambo la pili. Jinsi ya kuhitimisha, jambo la tatu. Mambo hayo matatu yamefungwa kwenye kanuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa angalia, kama kila jambo lina kanuni yake, zingatia mambo haya. Usilazimishe kanuni kufuata jambo lako. Bahati mbaya sana hapa kuna watu huwa wanataka jambo lao lifanyike vile wanavyotaka na kanuni ifuate jambo lao. Kanuni haiko hivyo.
Yaani jambo lako ndilo unalopaswa uliingize kwenye kanuni. Bahati mbaya, kwa sababu ya muda, nitaka nikupe ushuhuda wa namna ambavyo mama alinifundisha kupika ugali. Cha kwanza aliniambia lazima kuwe na moto wa kutosha. Cha pili akaambia subiri maji yachemke. Cha tatu akaambia chota maji kidogo, kwa sababu unaweza ukakosea ukaweka unga mwingi ukapata jiwe badala ya ugali, ama ukapata uji badala ya ugali. Kwa yale maji ya pembeni yatakusaidia kulainisha ugali kwa kiwango cha saizi unayotaka. Lakini akaniambia koroga mpaka usikie harufu ya ugali kuiva. Ukiona bado huridhiki, chukua kidogo, rusha kwenye ukuta. Sasa kwa wale ambao hawajapitia hayo hawawezi kuelewa. Zilikuwa kanuni. Kwa aliponifundisha siku hiyo, kesho yake nikajua ninarudi nyumbani ile ya kurudi saa 6, nikajua nitakuta ugali. Siku hiyo nimekuta ameweka kila kitu, ameweka mboga pembeni, ameweka na unga na maji, ameweka kwenye sufuria, kwenye mafiga, chini ameweka kuni, maanake washa moto nilikufundisha. Sasa unajua akili yangu ikasema hivi, nimewasha moto, niliambiwa niwashe moto, moto umeanza kuwaka. Nimeshika mwiko, kikombe pembeni, ninataka sasa nianze kusonga. Sasa kilicho ni kuhamisha kwenye hiyo kona, ninafikiria njaa inauma, halafu mimi nianze kusubiria maji yachemke. Huko si nikojichelewesha. Na hivi ni lazima maji yachemke? Nikaona huu ujinga, mama inawezekana alikosea. Nikachota kikombe maji hajapata hata uvuguvugu, nikatumbukiza ugali, nilikoroga. Usinicheke mwenzako, nilifeli. Kwa nini? Nilitaka njaa yangu, kanuni ifuate njaa yangu. Kanuni ikasema sifuati njaa yako, mimi kanuni lazima maji yachemke. Unajua kilichotokea? Sikupata ugali, ilibidi ule unga nikaumwage kwa sababu sio ugali. Halafu baadaye nije nichemshe, nisubiri tena maji mpaka yachemke ili kuja kupata ugali. Usilazimishe kanuni ifuate jambo lako, liingize jambo lako kwenye kanuni. Nilitaka hayo mambo machache uyadake. Sasa turudi kwenye msamaha. Kama kila jambo chini ya jua lina kanuni yake, unisikilize, hata swala la msamaha na kusamehe lina kanuni. Kwa hiyo nina watu ambao bado hawajavuka kwenye kusamehe. Kwa nini? Hawakufuata kanuni. Walitaka makwazo yao yavute kanuni, kanuni kubaliane na kule kukwazwa. Anasema nimekwazwa sana, jambo lenyewe ni kubwa sana, ameniumiza sana huyu mtu, na ni mtu wangu wa karibu, nilimheshimu, kanuni nasema ndugu, sikufuati wewe, wewe nifuate mimi ili nilishughulikie tatizo la kwako. Kama kila jambo chini ya jua lina kanuni za kwake, hata swala la mchakato wa kusamehe linapaswa kufuata kanuni. Kwa hiyo unapotaka kusamehe, sio tu swala la kusema nimekusamehe, haiko hivyo. Sio swala la kusema yameisha basi, Sio swala la kusema inatosha na wewe, Kanuni lazima ifuate. Sasa ziko kanuni kadhaa huko ndani. Muda wetu unatubana na mimi natamani niende na muda. Tuende kwenye kitabu cha Mathayo, Mathayo 6, mahala ambapo tumekuwa tukisoma mara nyingi. Turudi sasa kuisoma hiyo kama kanuni, kanuni ya msamaha. Mathayo 6 tutasoma mstari wa 12, tutaenda 14 na 15. Mathayo 6 12, 14 na 15. 12 anasemaje? Utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu. Utusamehe deni zetu, ameweka koma. Halafu kuna neno kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu. Twende mstari wa 14. Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. 15. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu. Twende taratibu. Biblia inasema ule mstari wa 12, utusamehe deni zetu. Nilikwambia deni sio fedha. Deni ni makosa, dhambi. Nataka udake hicho kitu. Anasema utusamehe makosa ama dhambi zetu. Pale katikati kuna neno kama. Hebu rudia kusema kama. Waliosoma kidogo Kiswahili, neno kama maana yake ni kiunganishi cha sentensi mbili zilizojitosheleza. Ile ya kwanza inasema utusamehe dhambi zetu. Kama mtu anakuambia unisamehe dhambi yangu ama deni langu, Ni sentensi inayojitosheleza. Maana yake anakuambia kwa sababu anajua kuna mahali amekosea. Tuko sawa watu wa Mungu? Kwa ni sentensi inayojitosheleza. Lile neno kama linaunganisha sentensi ya pili. Anasema kama sisi tuwasamehevyo waliotukosea, makosa yetu, dhambi zetu ama deni zetu. Kwa hiyo kwa Kiswahili kizuri, lile neno kama limeunganisha sentensi mbili zenye ukamilifu. Liweke hilo mkononi, liweke hilo mkononi. Tafsiri yake ni nini? Anaposema utusamehe dhambi zetu kama, maana yake ni kwa kiwango kile kile tulichokifanya kwa waliotukosea ndicho ambacho Mungu tunataka utufanyie. Hiyo ndio tafsiri ya neno kama. Umesikia hiyo sentensi? Narudia tena. Lile neno kama maana yake kwa kiwango kile kile tulichofanya kwa waliotukosea, iwe walikuja kuomba msamaha ama hawakuomba msamaha, kiwango kile nilichoachilia na kusamehe ndicho ninachohitaji unisamehe. Sasa hiyo sentensi ina vitu vigumu sana. Tafsiri yake ni nini? Ukisamehe kidogo, tarajia kusamehewa kidogo. Sio mimi, ndivyo Biblia na. Tumeelewana? Tuko pamoja? Kwa hiyo unataka kwa kiwango gani? Mungu anaangalia ni kwa kiwango gani huwa unafanya. Kama wewe umeshindwa kufanya, usitegemee Mungu kufanya. Kwa hiyo lile neno kama ni ulinganifu wa kile ulichokifanya kwa waliokukosea na kile unachotamani Mungu afanye kwa ulichomkosea. Wameninunia. Hebu turudi. Kuna watu wanasema jana, wengine wakasema hatuna mtu ambaye tumemkosea. Angalia, twende Warumi 3 mstari wa 23. Warumi 3:23, uone kilichoandikwa kwenye hiyo kona. Warumi 3:23. Biblia inasema hivi, 23. 23. Anasema kwa sababu wote wamefanya dhambi. Hebu sema wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Sasa angalia hiyo sentensi. Kuna watu ambao kwenye maisha ya kwao huwa tunajihesabia haki. Nilienda kwenye mtandao mmoja, anasema mtu akishaokoka huhitaji tena sala ya toba, huhitaji kuomba toba mbele za Mungu kwa sababu ukishaokoka unafanyaje tena dhambi? Ya toba. Biblia inasemaje? Wote. Haijasema waliookoka na wasiookoka, wote wamefanyaje? Na ndio maana kwa Waluteri kila tunapokuja Jumapili lazima tuwe na ungamo. Maana yake ni nini? Wote tumefanya nini? Nimejibu swali la jana baba. Waliosema hatujakwaza, wote tumefanya. Hakuna aliyepona hata mmoja. Sikiliza, kuna vitu unaweza ukafanya wewe ukadhani uko sawa, umemkwaza mwenzako. Unakumbuka tulichozungumza kwa wanandoa? Wewe unaweza ukadhani unakula sawa, mwenzako ile kula nyam anakwazika, ila tu hajakwambia. Ngoja tugonge. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa unaweza ukaongea kitu ambacho wewe unaona kiko sawa, lakini kuna mtu ana kinyongo kwa sababu ya hicho. Na saa zingine umejifungia ndani. Yesu alikuwa anazungumza na Mafarisayo na Masadukayo saa zingine kwa ugumu sana sana. Alizungumza habari za uzinzi, akamwambia, mmeambiwa ninyi msizini. Mimi siwaambii tu msizini. Mtu amtazamaye mwanamume kwa jicho la kufanya mwanamke, samahani ya mama, mwanamke kwa jicho la kutazama ameshafanyaje? Amezini moyoni. Sasa nikuulize, ni mara ngapi umeomba toba kwa kuzini moyoni? Ukitaka kujua, angalia mtu akivaa vinguo vya ajabu, angalia shingo inavyokatika mpaka nenda mwisho, akimshtua ambia wewe vipi? Yaani siku hizi dunia imebadilika, sio imebadilika, umeshazini. Ngoja nijaribishe. Bwana asifiwe. Ni mara ngapi tunarudishwaga kundini kwa sababu ya kuzini kwa mawazo? Wameninunia kabisa. Biblia inazungumza kitu kigumu sana kule ndani, anasema mtu anayemfiolea, anayemsonya ndugu yake kwa hasira, imempasa hukumu.
Shida ni kwamba unajua, tumeorodhesha ya kwamba dhambi ni ulevi, ni uzinzi, tena mzinzi aliyefumaniwa, aliyekamatwa. Yule ambaye hajakamatwa, naongea na wewe, usijifanye hujasikia. Kwa misingi hiyo, nani yuko salama? Nyosha kidole. Narudi tena kwa Warumi, anasema sisi sote, jamani, hajatenga mtu hapa tafadhali, manake sisi sote, hata mhubiri aliyoko madhabahuni, anasema kwa sababu wote wamefanyaje? Kwa hiyo sasa hivi nataka wote niongoze sala ya toba. Hawataki. Kwa ndo maana kabla hujamkaribia Mungu, usifike mahali ukasema Mungu, mimi ni mtakatifu kwa sababu ninanena kwa lugha. Usiseme mimi ni mtakatifu kwa sababu ninaimba praise team. Mimi ni mtakatifu kwa sababu ninahubiri. Mimi ni mtakatifu kwa sababu ya chochote. Nenda mbele za Bwana kwa toba, kwa damu ya mwana kondoo, ili kama kuna mahali kwa kutokujua umemkosea Mungu, fanya matengenezo, kwa sababu yeye ni mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo hata swala la kumkwaza mtu, saa zingine huwezi ukajua. Sasa angalau mimi na mke wangu huwa anajuaga, kuna mahali anajuaga nikimfinyia jicho anajua hapa tayari, na yeye anajuaga akibadilisha akiweka jicho anajuaga hapa tayari. Sasa kwa wengine inawezekana asifanye hivyo, lakini kuna mtu inawezekana wakati mnazungumza, kuna mtu mmoja mchana nilikuwa namsikiliza mahali fulani, akawa anaongea na mwenzake, mwenzake alikuwa anacheka, yani alikuwa anaongea kaka na dada. Sasa dada alianza kwa kucheka, angalia alichomuuliza. Sasa kinachokuchekesha ni nini? Umeona hiyo sentensi? Inawezekana swali liko sahihi, lakini namna alivyoliuliza. Ndio ajenda yangu mara zote na mke wangu. Unapokuwa na ajenda ya kuongea na mwenzi wako, angalia mazingira gani, muda upi na toni ipi. Mambo mangapi? Sio mwenzako ametoka ofisini wala hujamuuliza habari za huko. Inawezekana huko ofisini wamemvuruga, wewe unaanza kusema kodi ya nyumba upati, hata kama yeye mwenyewe analala huko ndani upati. Mwangalie kwanza usoni, mazingira yanaruhusu. Lakini pia angalia muonekano wake ukoje. Lakini pia angalia toni. Tunaposema toni, manake ile lugha unayokuja nayo. Nakutafutia mfano. Fikiria kwa mfano, kuna mtoto amekosea, alichapwa, iwe na baba au mama, umerudi umemkuta analia. Alafu angalia unavyoongea, angalia unavyowachapa watoto, alafu mbele ya mtoto. Yaani wewe baba si ukoje, baba fulani na wewe unamchapa chapa mtoto namna hii. Sikiliza, hata kama ni mpole, tarajia na yeye kupanda sauti kwa namna hiyo hiyo. Kwa nini umelianzisha? Wameniona hawataki hata kusikia. Hakuna mwili ama moyo wa mtu usiopenda kujihami. Kwa hiyo hata kama una ajenda nzuri, itafutie toni. Unajua, kumwambia mtu aliyekosea huhitaji kutumia nguvu, unahitaji kutulia, kutumia hekima na moyo wa upole. Na mara zote hekima na moyo wa upole unaweza ukakupelekea kwenye majibu kuliko sauti ya juu, ukali na hasira, mtagombana. Na unaweza ukashangaa badala ya kusolve tatizo umeongeza tatizo. Ajenda yangu ilikuwa ni nini? Unaweza ukadhani uko salama, lakini kwa kuongea, kwa kuwaza, kwa kutenda, kuna mtu amekwazika. Na kuna mtu anaweza akasema siendi kanisani. Kwa nini? Alichonifanyia fulani siendi. Alafu amekuja kanisani ambia mimi sina mtu. We, kuna mtu hapo umemkwaza hajaja hata kanisani. Angalia mlivyoninunia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka nikupeleke kwenye hii kona. Kwa hiyo anasema sisi sote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Anasema kwa hiyo kila mtu anahitaji kusamehewa. Hebu sema kila mtu anahitaji kusamehewa. Kwa sisi sote hapa tunahitaji kusamehewa, na ndio maana kama mchungaji au mwinjilisti angepanda pale na liturujia akasema tutatumia ungamo namba 3, wote tunaingia kwenye toba. Kwa nini? Sisi sote tumetenda dhambi. Kwa hiyo sisi sote tunahitaji kusamehewa, kuoshwa na kusafishwa dhambi zetu. Lakini ili kusamehewa, kanuni iko pale pale. Ili ungamo lako liwe na maana, Na sijajua kama tunajua kwa nini ungamo liko mwanzoni, haliko mwishoni. Maana yake kabla hatujaanza ibada, tuanze tukiwa tumetengeneza mioyo yetu, tukiwa tumesafishwa, tukiwa tumesamehewa. Na ndio maana ni mwanzoni sana, na ndio maana ajenda yangu kwa Wakristo, usichelewe ungamo kwenye ibada. Wameninunia, hawataki kabisa mchungaji. Ngoja nikulime na hili. Ukiona ungamo tumeanza, wewe uko pale nje, tuko uko pale nje, umefungiwa nje, maana yake wewe uko nje ya utaratibu. Nenda nyumbani kabla. Kuna watu wanaenda kufanya kazi mjini, hajawahi kuchelewa hata siku moja, lakini ibadani hajawahi kuwahi hata siku moja. Sio hapa, kule kwetu Tabata. Na sio tu ajenda ya kuwahi, hajawahi kumaliza ibada hata siku moja. Angalia, anachelewa ibada, lakini ni wa kwanza kuondoka. Ukiulizwa unaenda wapi? Wamechelewesha sana ibada leo bwana. Tumekubaliana saa 3, ibada inaenda mpaka saa 4. Una haraka ya wapi? Mtu mwenyewe unakuja Jumapili tu mara moja kwa wiki. Hiyo haraka ulionayo ya kwenda wapi? Mwambie jirani yako, jifunze kuwa na utulivu kwenye ibada. Ukiona menuna niangalie mimi, huyo saizi yangu. Bwana asifiwe. Kwa kanuni iko pale pale, ili Mungu akusamehe, ili Mungu akutakase, akuondolee dhambi, lazima uanze kwanza kuwasamehe waliokukosea. Ngoja niongeze jambo lingine. Kwenye Sarakuni ilisema kama ile sentensi ya utusamehe dhambi zetu kama na sisi, kama hujasamehe luka, waachie wengine. Sasa leo nakuongeza kingine. Kama una mtu ndani, una kinyongo na mtu ndani, una hasira, kuna kitu kimekukaba hapa, toba sio sehemu ya kwako, nyamaza kimya, kwa sababu hata ukiungama usamehewi. Amenigomea kabisa. Narudia hivi, ungamo lina matokeo mbele za Mungu pale unapokuwa umetengeneza kwanza na walio kukosea, ili kupata kibali cha Mungu kukusamehe kile ulichomkosea. Ndivyo tulivyosoma kwenye Warumi kwamba sisi sote tu wakosaji. Kwa hiyo kwa tafsiri nyingine, unapomsamehe aliyekukosea unafungulia kibali cha Mungu kukusamehe dhambi zako. Narudia tena, kinyume chake ni kweli. Unapogoma kumsamehe aliyekukosea unajifungia milango ya kutosamehewa. Sasa uamuzi ni wako, ugome kuwasamehe waliokukosea ili ufunge milango ya Mungu kukusamehe, ubaki kwenye uvuli wa dhambi hata kama umeungama, ama uingie gharama ya kutengeneza na aliyekukosea ili upate kibali na neema cha kusamehewa na Mungu na ibada yako iwe na mashiko. Uamuzi uko ndani ya moyo wako. Na ndio maana nikikwambia kusamehe ni kwa faida yako, sitani, niko very serious, ili ungamo lako lipate kibali, ungamo lako lipate mrejesho wa kusamehewa, ili Mungu wako akusamehe. Anaangalia moyo uliosamehe waliokukosea. Utusamehe deni zetu, dhambi zetu, kama nasi tulivyowasamehe waliotukosea. Kwa hiyo kabla hujaja ibadani, tengeneza kwanza. Mara nyingi msisitizo umekuwa kwenye kushiriki meza kuu ama sakramenti ya Bwana, lakini mimi natamani nikuongeze lingine, si tu sakramenti, hata maisha yako ya kila siku yaishi katika mfumo wa kuachilia kila anayekukwaza, kwa sababu kila wakati tunahitaji toba mbele za Bwana. Na kama tunahitaji toba, tunahitaji kusamehewa. Na kama tunahitaji kusamehewa, kuna jambo tunahitaji tuweze kuvuka. Nitakwambia dakika mbele zijazo. Sasa ukigoma kusamehe waliokukosea, tafsiri yake iko wazi, maanake na Mungu hafanyeje? Na Mungu hafanyeje? Usijifanye kama hujasikia. Na Mungu hafanyeje? Unajua matokeo yake ni nini? Unabaki chini ya uvuli wa dhambi, unabaki chini ya blanketi la dhambi ambalo ni mlango, ni uhalali, ni upenyo wa adui kukushambulia. Kuna watu hawajadaka huu mstari, sikuandaa, lakini ngoja niutafute. Ayubu mlango wa kwanza, sikuandaa kwenye notes zangu, nataka nikimbie haraka nione kama ninaweza nikafanikiwa kuupata.
Ayubu mlango wa kwanza, nadhani utakuwa mstari wa 10 kama sijakosea. Okay, asante Mungu ni wenyewe. Ayubu 1 mstari wa 10. Sasa kwa wale ambao hawapendi kusoma Biblia, nianzie mstari wa ngapi? Nianzie mstari wa 8. Ninawinda mstari wa 10. Usome kwa utulivu huo mstari. Anasema, kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu. Anayesema ni Mungu. Angalia anavyojivunia Ayubu. Anasema mtu mkamilifu, mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Angalia jibu la Shetani. Ndipo Shetani akajibu akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yuakucha Bwana bure? Mstari wa 10 niliyokuwa na winda, wewe hukumzingira kwa ukigo? Hebu sema ukigo. Biblia za Kiswahili zimetumia neno ukigo, na ukigo wengi hatulifahamu. Kiingereza ametumia neno fence. Kwa hiyo hapo ulipo umezungukwa na fence. Hawataki kunielewa. Yaani unaweza ukadhani uko salama kwa sababu nataka, lakini iko fence ya Mungu tu kwa sababu umemwamini Kristo kwamba ni Bwana na Mwokozi wako. Anasema hukumzingira na ukigo pande zote. Kwa hiyo Ayubu alikuwa amezingirwa na fence pande zote. Na mimi nikaongeza, sio tu fence, fence ya zege. Angalia sasa, anasema sio yeye peke yake. Kwa hiyo unapookoka sio tu kwa faida yako, umebeba watu wengi nyuma yake. Angalia Biblia inasema pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo na kazi za mikono yake umezibariki, na mali yake imeongezeka katika nchi. Chanzo ni nini? Ukamilifu, uelekevu na kuepukana na ubaya. Kwa hiyo dhambi ama unyofu wa maisha unaachilia ulinzi wa kimbingu kwenye maisha ya kwako. Hiyo ni muhimu sana, na ndio maana kuishi maisha ya utakatifu ni salama ya maisha ya kwako. Tumeelewana hiyo sentence? Lakini nilichotaka ukione ni nini? Anasema Ayubu alikuwa amezingirwa na fence. Hebu sema fence. Tena ya zege. Sasa angalia. Kwa tafsiri hii maana yake kuna wakati shetani alienda kwa Ayubu ili amjaribu, akakutana na fence ya zege, akashindwa kufanya. Kuna wakati adui alitaka kukuangamiza wewe, akakutana na fence ya nini? Unajua leo mchungaji ndo nilikuwa najua kwamba kwa Yakundo walipata ajali. Leo nilikuwa sijajua. Kwa hiyo poleni sana. Lakini mliona namna ambavyo Mungu amewatetea. Na lile mimi naliona kwenu ni darasa. Fence ya zege. Nimeeleweka ninachozungumza? Ni kweli inawezekana mliumia, lakini adui hakukusudia kuumia. Hawataki kunielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa angalia, kama tunazingirwa na fence, kwa nini sasa tunashambuliwa? Kuna wakati mwenye fence mwenyewe anaweza kaamua kutafuta tindo na nyundo, akaamua kubomoa fence. Unasema hapana mtumishi, haiwezekani. Unaposhindwa kusamehe ni sawasawa na kuchukua tindo na kubomoa fence inayokutunza. Unaona ulivyoninunia? Kwa hiyo ukitoboa fence kwa kutokusamehe, uwe na uhakika adui atatumia upenyo huo huo, hata kama ni mdogo kama lile tundu la ncha ya sindano, atajipunguza unene, ajibane kwenye hiyo kona mpaka aingie huko ndani. Na akiingia anafanyaga mambo mangapi? Jambo la kwanza, Injili ya Yohana 10:10 anasema mwivi haji, akija anakuja ili moja achinje, mbili aharibu, tatu afanyaje? Aibe. Kwa anakuja kuiba, kuchinja na kuharibu. Ngoja nikupe hili litakusaidia. Na ndio maana ukikosana na mtu, hasa hasa mwenzi wako, ukalala na hicho kiporo mpaka kesho, ukija kuamka kuna vitu huwezi ukamshirikisha tena, maanake ameshaiba. Wamegoma. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiendelea kukaa na kinyongo hicho muda mrefu, unaweza ukafika mahali huwezi tena kumshirikisha chochote mume wako. Na kuna watu ambao kabisa nasema kabisa, siwezi kufanya chochote kwa mume wangu, siwezi kufanya chochote kwa mke wangu. Kwa nini? Kuna mahali walipishana, wakachelewa kusameheana, adui akatumia huo mwanya akachinja. Unaweza ukashangaa humwamini tena, unaweza ukashangaa humpendi tena, unaweza ukashangaa huwezi tena asikiaye na afahamu. Kwa nini? Kuna vitu aliiba. Na ndio maana huwa ninawashauri sana wanandoa, mkikosana usiruhusu kupanda kitandani bila kusameheana.
Hata kama wewe ndiye uliyekosea, mwambie tusameheane basi, ili mkilala mlale chini ya fence. Bwana Yesu asifiwe. Narudia kusema Bwana asifiwe. Kwa hiyo usiposamehe unabaki chini ya uvuli wa dhambi ambayo nimekuambia ni mlango, ni uhalali na ni upenyo wa adui kukushambulia, kukutesa na kukukwamisha. Sasa umeona kwenye ile Injili ya Yohana 10:10, kuiba, kuchinja na kuharibu. Na niruhusu nisogee mbele kidogo. Kwa hiyo unaposamehe chunga mambo yafuatayo. Hiyo sentensi andika. Unaposamehe chunga mambo yafuatayo. Kwenye kanuni ya utusamehe kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea. Sasa unaposamehe chunga mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, usiangalie nafasi, hadhi ya mtu aliyekukosea. Unapotaka kusamehe usiangalie nafasi, hadhi ya mtu aliyekukosea, aliyokuwa nayo kwako. Inawezekana mtu huyo ulimwamini sana, inawezekana mtu huyo ulimheshimu mno, ama inawezekana mtu huyo ulimpenda na ulimthamini sana, halafu akakukwaza, akakuumiza, akakutenda, akaujeruhi moyo. Hata kwenye kona hiyo kanuni inakutaka usamehe. Hata katika hiyo unapaswa kusamehe. Ni kweli ulimpenda sana, ni kweli ulimheshimu mno, ulimthamini sana, na amekuumiza katika kona ambayo hukutegemea. Hata hapo unapaswa kusamehe. Tuko pamoja? Inauma, lakini imebeba kusamehewa na Mungu kama ulivyosamehe waliokukosea. Jambo la pili, bila kujali ukubwa wa jambo ulilotendewa, ni kubwa kiasi gani, ni zito kupita maelezo, ni kubwa kuliko mlima Kilimanjaro, hata hilo unapaswa kusamehe. Najua tu lilivyogumu kuliandika, hata hilo kubwa na gumu unapaswa kusamehe. Jambo la tatu, kumbuka kusamehe hakupaswi kuwa kwa kuhesabu. Jambo la tatu, kusamehe hakupaswi kuwa kwa kuhesabu. Kuna watu wanajua sana kutunza kumbukumbu, kuhesabu idadi ya vipindi alivyokwazwa na kuona kwa namna na kwa misingi hiyo, anayemkwaza amezidi, anayemkwaza amezoea, anayemkwaza hapaswi kusamehewa. Tulienda mahali fulani, tulikuwa kwenye ushauri, akaja mama moja anamweleza mume wake alivyomkosea. Akambia, lakini natamani pia nimsikilize na mume wako. Akambia yupo, na hata leo yuko kwenye semina. Akambia njoo naye kesho. Wakaja naye kesho. Walipokuja kesho yake, nikatamani sasa nimsikilize kwanza baba, kwa sababu mama nimeshamsikiliza, ili angalau nimsikilize na yeye alafu nirudi kwa mama. Baba nilipompa nafasi ya kujieleza, akajieleza, akajieleza, akajieleza. Ikafika mahali akasema, sasa nataka nikupe na vielelezo. Akachukua simu akaenda kwenye gallery, kwenye video records, akataka kufungua na kumbukumbu ya siku alipomtukana. Nikamwambia toba. Kwa hiyo tuanze kusikiliza alikutukanaje. Nikasema tumekuja hapa kuja kutengeneza, sio kufukua makaburi. Ana ulivyonenonia. Akaambia pana mtumishi, ukitaka kutengeneza lazima usikilize. Tuko pamoja? Saa zingine inabidi uwe mvumilivu, nikamvumilia. Kwa inabidi kwa kweli nilikuwa sisikilizi, ila huku moyoni na mimi natengeneza, naambia Mungu, huyu mtu ananikwaza tu. Naona hana dalili za kutaka kutengeneza. Alipomaliza mama naye nikamwambia mama ongea. Mama akachomoa na yeye dalali. Akaniambia tarehe 12 ya mwezi wa kwanza, ilikuwa saa 3 usiku, alichelewa kurudi. Namuuliza umechelewa wapi? Akanitukania mama yangu. Kuna yeye kabidi nimsikilize na records za kwake. Kuna watu hapa mmetunza kumbukumbu kwenye diary, zingine mmepiga picha mnatembea nazo. Siku ile ulipopigwa umepiga picha umejirekodi. Halafu ukifika mahali ukiumizwa, unaenda chumbani unaanza kuangalia. Sikiliza, uponyi unaongeza matatizo. Ukirudi nyumbani kafute zile wamenigomea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kusamehe hakupaswi kuwa kwa idadi wala kwa namba. Unasema umeyapata wapi haya? Turudi kwenye Mathayo 18. Mathayo 18:21. Unakumbuka tulisoma huo mstari? Wacha turudi leo sasa tuingie ndani kidogo.
Mathayo 18:21. Uone kilichoandikwa kwenye hiyo kona. Mathayo 18:18, ninautafuta mstari wa 21 mpaka 22. 18 Mathayo, na winda mstari wa 21 mpaka 22. Biblia inasema hivi, wale tuliokuwa nao toka mwanzo wanakumbuka mstari. Kisha Petro akamwendea akamwambia, Bwana, ndugu yangu anikose mara ngapi nami nimsamehe? Hata mara saba. Nilikuambia tafsiri yake ni nini. Leo tutaingia ndani kidogo. Yesu akamwambia, sikuambii hata mara saba, bali hata saba mara ngapi? Kama haukukimbia hesabu, 7 mara 70 ni ngapi? 490. Nataka uidake hiyo. Kwa hiyo Yesu anamwambia Petro, unapaswa kusamehe sio mara saba, mara 490. Nikuulize wewe, ameshafikia 490? Acha kumuonea. Unaona ulivyoninunia? Yaani kama hajafikisha 490 bado huhitaji kumwambia amezidi. Hajazidi. Yuko ndani ya uwanja wake wa kuogelea. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kwa Petro, yeye alidhani kwamba kusamehe mara saba ni kiwango kikubwa sana, ni kiwango cha juu, na kwamba Yesu angeweza kumhurumia. Lakini angalia, Yesu anamwambia, sio hivyo tu, mimi nakwambia si tu mara saba, bali hata 7 mara 70. Yako mambo matatu kwenye hiyo kona ya 7 mara 70, nataka tuiangalie usiku wa leo. Mambo ya kuangaliza kwenye hiyo 7 mara 70 ambayo Yesu alisema. A ama moja, Biblia haijasema 7 mara 70 kwa muda gani. Imesema 7 mara 70. Haijatuambia 7 mara 70 kwa siku, kwa wiki, kwa mwezi ama kwa mwaka. Imenyamaza kimya. Na Petro wakati anauliza hakuja na idadi ya mara saba kwa maana ya siku gani tungepata hiyo connection. Kwenye kona hiyo amenyamaza. Kwa hiyo hatujui alimaanisha nini, lakini tafsiri yake kwa vyovyote unapaswa kusamehe. Tuko pamoja? Hiyo ni A au moja. Umeiandika? Wananiangalia hawajaandika hiyo. Nimekuambia 7 mara 70 hatujaambiwa ni kwa wiki, ni kwa siku, ni kwa wiki, ni kwa mwezi ama kwa mwaka, lakini kwa vyovyote vile unapaswa kusamehe. B yake tukichukulia kwamba hizo ni siku, yani Yesu alimaanisha samehe kwa siku 7 mara 70, maana yake tungekuwa na hesabu ifuatayo. Sasa nataka uandike hiyo hesabu vizuri. Ukikosea maana yake umefeli kuelewa. Sasa kile nitakachokuambia andika ndicho andike. Sentensi ni ya B. Tukichukulia kuwa hizo 7 mara 70 ni hesabu ya siku, maana yake tungeweza kupata hesabu ifuatayo. Sasa andika ifuatayo. Andika 7 mara 70 sawa sawa na 490. Nenda kwa spidi, muda umekimbia. 7 mara 70 sawa sawa na 490. Umemaliza? Haya, kama tungechukulia ni siku, manake tuna siku 400 ngapi? 90. Tunataka tuzijue ni muda gani kwa mwaka. Mwaka una siku 366. Kwa hiyo ukichukua 490 ukitoa 366, 490 ukatoa 366, unabakiwa na 124. Hizo bado ni siku 124. Nitakueleza tafsiri yake ni nini. Halafu ukichukua 124 ukagawanya kwa 30 unabakiwa na 3. Umeandika hiyo, umebakiwa na 4. Umeandika hiyo saba. Narudia tena. 7 mara 70 sawa sawa na 490. Ukiandika kwenye mstari mmoja ni nzuri zaidi. Pale kwenye 490 weka nyuma yake toa 366. Weka mbele yake sawa sawa na 124 ambazo hizo ni siku. Weka kimstari cha kugawa kwa 30, mbele yake andika sawa sawa na 4. Nitakupa tafsiri yake ni nini. Tafsiri yake kwa misingi hii, maana yake kama 7 mara 70 ni siku, maana yake tuna siku 490 ambazo ni zaidi ya mwaka mmoja. Kwa nini mwaka mmoja una siku 366? Kwa hiyo manake kwenye 366 unakuwa umebakiwa, unadaiwa kukwazwa kwenye siku 124. Nimezigawana kwa 30 makusudi, kwa siku 30 za mwezi, maana yake unakuwa unadaiwa na miezi 4. Tafsiri yake ni nini? 7 mara 70 kama tungechukulia kwamba ni siku, unatakiwa anayekukwaza akukwaze kila siku kuanzia Januari mpaka Disemba, halafu nadaiwa miezi 4. Maanake anatakiwa kukwaze kuanzia Januari mpaka Disemba. Januari mpaka April anakukwaza mara mbili mbili.
Kiporo cha mwaka jana na safari mpya ya mwaka mwingine. Ndicho alichomaanisha Yesu. Unaona ulivyo neno nini? Halafu hata hapo natakiwa ufanyeje? Nikuulize, yule ambaye umembeba moyoni amefikisha hicho kiwango? Na hiyo maana yake sio kwa mwaka mmoja, ni mfululizo kwa mwaka wako mpaka unakapoingia kaburini. Yaani kila siku anakukwaza kuanzia Januari mpaka Disemba. Unakuwa na kiporo cha siku 124 ambazo ni miezi mingapi? Minne. Kwa inapoanza Januari, asubuhi anakukwaza na jioni anakukwaza. Halafu natakiwa unamsamehe. Kesho asubuhi anakukwaza, jioni anakukwaza, unamsamehe mpaka mwezi wa 4. Kuanzia mwezi wa 5 anakukwaza mara moja moja mpaka mwezi wa 12. Halafu ukianza hivyo mara mbili tena kila siku. Wewe amekuacha tu kwenye mahusiano mara moja, hutaki hata kumsalimia. Hajazidi, yuko ndani ya kiwango. Bwana Yesu asifiwe. Nitaka upate hiyo picha ya 7 mara 70 ambayo Yesu aliisema, kama tungeitazama kwa jicho la kwamba ni siku. Sasa achilia mbali kama 7 mara 70 ni kwa siku moja ama ni kwa wiki ama ni kwa mwezi. Angalia jambo la tatu ambalo mimi nimelipa jina la C. C yake bado tuko kwenye 7 mara 70. C. Anasema mstari huu unatupa picha hii. Anaposema 7 mara 70, maana yake ni kiwango ambacho hakipaswi kuwa na ukomo. Yaani unapaswa unaposamehe, unasamehe bila ukomo, bila kiwango, bila idadi, bila kuhesabu. Ndiyo tafsiri aliyokuwa anataka kumwambia Yesu Petro. Ambia, sikiliza Petro, sio tu mara 7, ninataka kwenye maisha ya kwako uwe na moyo wa kusamehe, sio moyo wa kukwazwa. Umekwazwa asubuhi, samehe. Umekwazwa mchana, samehe. Umekwazwa mchana, samehe. Usiku wa manane umekwazwa, asubuhi amka, umeshasamehe. Ndicho alichomaanisha Yesu kwa Petro, kwamba ukisema 7 mara 70 ni ile ambayo haina mwisho, haina ukomo. Kwa hiyo usifike mahali ukasema kwa hili siwezi kusamehe. Kwa Biblia hii, kwa 7 mara 70 umebanwa, unatakiwa kusamehe. Kwa hiyo hata huyo uliyembeba mtoto wako ambaye umemsomesha tena kwa tabu, hakutunzi wala hatumi hela ya matumizi, kama hajafikisha 7 mara 70 umemwonea. Mumeo amekuacha ameenda kwa kimada huko, wanakula kuku wakati kwako mkila sana, siku hiyo mmefurahi, mmekula dagaa tena wale wa Kigoma. Hata hapo natakiwa unamwona kabisa bi mdogo amenawili, amemnunulia tena kijora kipya, wewe cha kwako umegeuza kitenge, na anakusema kabisa na kanga zenye maandishi. Ulisema cha nini wenzako tulisema tunakipata lini? Hata hapo unapaswa. Amekataa mimba, na yeye unajua ndiye aliyekupa hiyo mimba. Amekataa na mtoto wako. Mtoto amesoma kwa shida, amesoma kwa tabu, ameajiriwa, ni afisa, ni mkurugenzi, halafu yule baba amestaafu, hana mbele wala nyuma. Anasema najua mimi ni baba yako. Hata huyo unatakiwa ufanyeje? Amekuacha kwenye mahusiano, ameenda kuoa rafiki yako ambaye mlikuwa mmepatana sana, walikuwa wanaita mapacha. Amekuzunguka, kaenda kamchukua huyo huyo ambaye ni wa kwako, mliovishana pete za uchumba. Umefika mahali umemtazama, humwelewi. Hata hapo unapaswa sema panauma. Ndo maana ya kusamehe. Kama ulikuwa unadhani kusamehe ni kusema nimekusamehe, ulikuwa unakosea. Hiyo ndo maana ya kusamehe. Ni rafiki yako, ni mwana maombi mwenzako, ni mwana kwaya mwenzako, ulimsitiri wakati wa shida, akaambia rafiki yangu nikopeshe, nikimaliza tu msiba na kurudishia. Amemaliza msiba, unaambia unanizidi, unanizingua bwana, unanidaidai nini? Kwani mimi nimekwambia nina hela? Mimi ni benki. Anakujibu vibaya tena kwa nyodo. Hata hapo napaswa nikuulize swali, umesamehe? Ngoja nijaribishe. Bwana asifiwe.
Yesu anamwambia Petro, sikwambii tu mara saba, hata saba mara ngapi? Mara 70. Maana yake Yesu anamwambia Petro, samehe mara zote, samehe wakati wote, samehe bila ukomo. Hiyo ndo tafsiri yake. Narudia tena, Yesu alitaka kumwambia Petro, samehe mara zote, samehe wakati wote, samehe bila ukomo. Tena kwa faida yako, na usingoje umeombwa, unakuja kuomba msamaha. Yaani saa zingine wewe ndo umeumizwa, naambia umeniumiza sana, lakini nimekuja, nisamehe. Sema mtumishi, panauma sana, ndipo palipobeba baraka nyingi. Oh, jina la Bwana libarikiwe. Andika hapo chini madhara ya kutokusamehe. Nizungumze moja tu, halafu mengine tutaendelea kesho. Madhara ya kutokusamehe. Madhara ya kutokusamehe. Sasa hapo unapaswa kupanua masikio zaidi. Madhara ya kutokusamehe, matokeo hasi ya moyo wa mtu anaposhindwa ama anapogoma, anapoweka msimamo wa kukataa kusamehe. Hebu tuende kwenye kitabu cha Marko mlango wa 11, Marko 11 mstari wa 25 mpaka 26. Tuguse hicho kipande tu leo, alafu kesho tutaendelea na kipande kingine. Umekuja na majina ya waliokukwaza na kile walichokukwaza nacho. Kumbuka tutaingia kwenye maombi muda si mrefu. Angalia sentensi hivyo ilivyoandikwa, nataka uisome kwa utaratibu. Anasema, nanyi kila msimamapo na kusali. Narudia tena, nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe ninyi makosa yenu. Umeiona hiyo sentensi? Narudia tena, nanyi kila msimamapo na kusali. Natamani lile neno kusali tulitazame kwa kona mbili: kusali kwa maana ya maombi, kusali kwa maana ya ibada. Tunaenda sawa eh? Kwa tumeweza kusema kila msimamapo na kufanya ibada, ama kila msimamapo na kufanya maombi, sameheni mkiwa na neno, mkiwa na neno na mtu. Tafsiri yake ni nini? Kila msimamapo na kufanya ibada, kila msimamapo na kufanya maombi, samehe kwanza, kabla ya ibada, kabla ya maombi. Sasa utaelewa kwa nini tunafanya ungamo mapema, ili kufanya matengenezo. Na utaelewa kwa nini wale wanaokulia wokovu, miongoni mwa vitu ambavyo wanafundishwa ni kwamba maombi yako anza na kujitakasa, toba. Kwa nini? Ili kutengeneza mazingira ya Mungu kujidhihirisha kwenye hiyo kona. Tuache kwenye kona ya maombi nisije nikaingia huko. Sasa hebu tuitazame hiyo kona kwa vitu viwili, kwa maana ya ibada na kwa maana ya maombi. Twende taratibu. Kwa anaposema samehe ukiwa na neno na mtu, lile neno na mtu lina tafsiri ya maneno yafuatayo. Moja, ukiwa na fundo. Fundo ndio kile kinachokabaga hapa, kinakufanya ushindwe kula na kunywa hapa. Yaani ukiwa na hasira kuna kitu kinakushindilia hapa, sio tonge la ugali, lakini kuna kitu kimekukaba hapa. Naambia yani nashindwa hata kula, kuna kitu kimenikaba kinaitwa fundo. Ama mkiwa na hasira na chuki ama na kinyongo na mtu, ndiyo tafsiri ya neno na mtu. Kwa hiyo unapoenda ibadani, unapoingia kwenye maombi, hakikisha huna fundo na mtu, huna hasira, huna chuki wala kinyongo na mtu. Naye huyu muone anajiona, usije kadhani hiyo ni sawa mbele za Mungu, haijakaa sawa. Sasa tuende taratibu, yako mambo muhimu kwenye hiyo kona, andika hapo chini mambo muhimu. Angalia, anasema kila msimamapo, moja, na kufanya ibada. Angalia, anasema sameheni mkiwa na neno na mtu, sameheni mkiwa na neno na mtu. Sasa tukiangalia kwenye kona ya ibada, tafsiri yake ni nini? Angalia kipengele cha kwanza, ningeweza kusema kwa misingi hii, swala la kusamehe limebeba thamani, hadhi na ubora wa ibada yako kiroho. Hiyo sentensi ni muhimu. Swala la msamaha na kusamehe ndilo linalobeba thamani, hadhi, ubora wa ibada yako kiroho. Nimesema thamani, sio dhamani. Weka TH, sio DH. Kuna watu wameandika DH, badilisha.
Imebeba thamani, hadhi na ubora wa ibada yako. Kwa hiyo usiposamehe, kumbuka tulikotoka, husamehewi na Mungu. Jambo ambalo usiposamehewa na Mungu, Mungu ni mtakatifu, hana ushirika na dhambi. Kwa hiyo kwa sababu hujasamehe na Mungu hajakusamehe, unabaki kwenye lile wingu, unabaki kwenye uvuli wa dhambi, na Mungu hana ushirika na dhambi. Kwa hiyo moyo usiosamehe ni moyo usiosamehewa na Mungu. Kwa hiyo ni moyo unaobaki chini ya uvuli wa dhambi, unaharibu ushirika na mahusiano yako na Mungu kiibada. Sasa nisikilize vizuri kwenye hii kona. Yaani umegoma kusamehe na Mungu kwa kanuni yake hawezi kukusamehe. Kwa unabaki kwenye lile wingu la uvuli wa dhambi. Sasa angalia kinachoendelea kwenye ibada hakiwi sehemu ya kwako. Hiyo sentensi umeidaka. Yaani wenzako wanaweza kaingia kwenye ibada, wanasema teremka, teremka, wanateremka. Wewe umesimama kama gogo. Wenzako wanasema ibada ya leo ilikuwa na upako, unaambia mimi sijaona. Unaweza ukashangaa kulia kwako na kushoto kwako watu wanaguswa kwenye ibada, wewe mkavu kama vile uko kwenye baa. Moyo usiosamehe. Ngoja nilazimishe Bwana asifiwe. Narudia kusema Bwana asifiwe. Kiswahili cha ndani, moyo unaosamehe ni moyo unaotifua mazingira ya Mungu kujidhihirisha, ya Mungu kuonekana, ya Mungu kukuhudumia na Mungu kufanya vitu vya tofauti kwenye maisha ya kwako. Kwa hiyo unataka umuone Mungu akihudumia, akikuhudumia kwenye ibada. Miongoni mwa mambo unayopaswa kuyapa kipaumbele, kutengeneza mambo yako ndani ya moyo. Samehe waliokukosea. Na ndio maana ukiwa kwenye mazingira hayo, hata ukisema tuna huhitaji kuambia nyanyua mikono, unashangaa mikono inanyenyuka yenyewe, machozi yanabubujika. Huhitaji kuambia jamani tuingie kuomba, ghafla unashangaa unaingia kuomba na nguvu za Mungu zinakuhudumia. Kwa nini? Moyo wako ni shwari, ni salama, umeruhusu Mungu kukuhudumia. Kwa hiyo kuna watu hamuoni udhihirisho wa Mungu, sio kwamba Mungu hayuko, ila ndani yenu kuna vinyongo, kuna hasira, kuna chuki na mafundo, na mmegoma kusamehe. Mungu ameweka msimamo, analiangalia neno Yeremia 1:12 apate kulitimiza. Haujafanya ulichopaswa kufanya, umefunga milango yako. Nihitimishe na hiki B yake, hiyo ilikuwa ni B, ni A. Angalia B yake, B yake. Oh Yesu nisaidie, nisaidie. Hata kama unafanya maombi, unafanya sala yako na dua yako mbele za Mungu, anasema unapokuwa hujasamehe kwa viwango vya kuachilia, maombi yako yanakosa hadhi, maombi yako yanakosa thamani, maombi yako yanakosa ubora kimbingu. Badala ya maombi kuwa madhabahu ya Mungu kujifunua, Mungu kujidhihirisha, Mungu kutenda na kujibu, yanageuka yanakuwa ni kelele. Kwenye Amosi 5 mstari wa 25 anasema niondoleeni kelele zenu. Maana yake hamuombi, mnapigisha zile kelele, tena kama zile za wale wadudu wa kule kwenye mbuga za wanyama. Kule kwetu Mbeya tunasema makerengende, sijui kwenu mnayahitaji. Yanalia nzii, yanaumiza masikio. Kwa mtu naomba, unasema unanena kwa lugha, kumbe mbele za Mungu vinalia nzii, vinamkera mpaka kukera. Kwa nini? Moyo usiosamehe. Unaweza ukasema nimeomba leo, nilikuwa nimefunga na kuomba. Mungu anasema kelele. Sasa unaweza ukaelewa nikisema kusamehe ni kwa faida yako. Kwa hiyo hata maombi yanageuzwa yanakuwa kelele. Ngoja mimi nikushindilie na msumari. Hata maombi yanageuzwa yanakuwa mahali pa kupoteza muda, kwa sababu ni afadhali huo muda ungekula ubwabwa kuliko kujisumbua na kufunga wakati moyoni una hasira na mtu. Tengeneza kwanza. Wamenenonia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nihitimishe na Mathayo 6 mstari wa 7. Huu ndo mstari wetu wa mwisho, alafu tupate muda wa kuomba. Huo nilitaka tuusome. Wa Amosi, andika Amosi 5 mstari wa 23, lakini Mathayo 6 mstari wa 7 huu acha tuusome. Mathayo 6 mstari wa 7. Biblia inasema hivi, Mathayo 6 mstari wa 7.
Anasema hivi 6:7, nanyi mkiwa katika kusali msipayuke payuke. Umeona hilo neno, msipayuke payuke? Watu wengi wanalisema lile neno kupayuka kama kuomba kwa kelele. Inawezekana ikawa ni mojawapo, lakini mi nataka nikuongeze lingine leo: kuomba kwa mtiririko na kwa mpangilio, kwa utaratibu, lakini kutoka kwenye moyo usiosamehe ni kupayuka. Ngoja nirudie kusema Bwana asifiwe. Yaani hata kama una mstari wa kusimamia na ule mstari ni haki yako Mungu kufanya, na kabisa ni neno la Mungu ambalo amesema mwenyewe, lakini linapotoka kwenye moyo usiosamehe linasikika kama nzii, linakera. Wale waliosafiri na magari ya kwenda umbali mrefu mkoani wanajua kuna wakati masikio huwa yanaziba. Nikwambie dawa leo, nikwambie dawa. Ukisafiri masafa marefu uwe una kitu cha kutafuna mdomoni, utasikia ile shida. Lakini unapokuwa umekaza meno, mishipa ile inakuwa imetulia na muda mrefu inaleta hiyo shida. Tafuna bigiji, tafuta kitu cha kutafuna, kama ni karanga, ile shida huwezi kupata. Ile inabidi mkitoka hapa mnilipe kwa sababu nimewapa dawa. Sasa angalia zile kelele mpaka unapokaribia kufika kule kwenu Tukuyu, ukipiga mwayo ndo unaanza kusikia mgurumo wa gari kwa upya. Saa hizo zote ulikuwa usikii, na ukisikia vitu vyote vinakuwa kama kelele. Sasa moyo wako usiposamehe, maombi yako yale unayoombaga yanasikika kama hivi. Mimi ningekuwa wewe ningesema kuanzia leo nasamehe, ili moja, ibada zangu zikubalike na Mungu, lakini mbili, maombi yangu yasiwe nzii, yawe ni maombi yaliyobeba ajenda mbele za Bwana.